Episodi ya 3. Basi niwakumbushe tena na kuambia kwamba nilikuwa na channel YouTube ambayo hiyo ilikuwa inafanya vizuri sana kwa hizi siku chache za karibuni, lakini kwa bahati mbaya ile channel imeshafutwa kwa sababu kuna baadhi ya movie ambayo nilikuwa naweka kwa bahati mbaya zimetoka copyright. Kwa hiyo wamenipa strike, wamefuta juzi tu hapa. Kuna movie kama tatu ambayo nilikuwa naziweka. Kuna moja inaitwa Grave Horror, yani kaburi la ajabu. Kuna pili ilikuwa inaitwa Kublai. Ya tatu inaitwa Love Moon. Love Moon ndo ambayo imenipa copyright za kutosha. Sasa naombeni tu kwamba nimefungua nyingine, basi nahitaji support yenu ili mambo yazidi kwenda safi. Yani bila kufuta channel movie tunaimaliza, lakini wakifuta channel siwezi nikaendelea na movie hiyo tena kwa channel nyingine, lazima nitaanza tena upya na nitatafuta picha nyingine nitaanza kuweka. Kwa hiyo hizi nimezifanyia ukaguzi wa kutosha, nimeona hizi zinawafaa kabisa. Kuna mbili ambayo nakuja nayo, kuna hii ya kwanza, kuna ya, lakini pia kuna ya pili ipo karibu. Kwa hiyo jiandae tu kuweza kuitazama. Nahitaji tu support yenu. Naombeni msinichoke, mambo yazidi kuwa safi na mimi niko tayari kuweza kuwapa burudani nyingi. Haya. Basi mtaalamu aliweza kuja, wanamuita Warde au Magugu. Huyu hapa wanamuita Warde au Magugu. Huyu ni mtaalamu wa martial arts huyu. Jamaa anacheza na panga huyu, anapiga kung fu karate vibaya. Anasema wanafunzi wote wanakupongeza Bwana Warde katika siku yako ya kuzaliwa. Yaani hao wote wanaokuja hao, wote waliokuja hapo ni wanafunzi tu. Yaani wote ulioona hapo hao wote ni wanafunzi. Huyu mwamba afai. Yaani huyu jamaa anapiga. Nisiongee mengi, ngoja tusubiri. Tunakuja upande wa pili sasa, huku ambako bwana mdogo ameweza kufungwa.
个
Sasa mwalimu aliweza kukutana na watu wawili ambao waliweza kumkamata bwana mdogo.
功夫，
Anasema tupe maagizo mheshimiwa.
偷偷到把锁撬开，
Nyi wawili mtaingia katika gereza pale, mtaenda kumfungulia Shizogu ili aweze kuwa huru. Lakini usiogope, mupo na mimi.
放出来之后，
Baada ya kuweza kumfungulia, nyinyi mtapiga kelele kwa nguvu kwamba mtu ametoroka.
说他逃跑了，我揍一顿。啊！
Baada ya hapo watu watakuja watampa kipigo cha kutisha.
说出来，
Alafu hali yake itakuwa ngumu. Akaambia kiasi jambo tunafanyaje sisi wawili? Inawezekanaje?
混了，
Akaambia msijali, sio kwamba nyinyi tu. Ili jambo litakuwa na watu wengi. Lakini nilisema si mwalimu wenu pia atakuwepo. Kwa hiyo nyinyi haina haja ya kuogopa. Sawa? Nyinyi natakiwa mfanye kama jinsi ilivyoambiwa. Hicho ndio kitu ambacho natakiwa kukifuata. Huyu mpuuzi nataka nimwadhibu. Kwa sababu gani mimi anidhalilishe?
爹娘是什么玄素双剑？
Nataka niambie, je, ni panga gani ambazo babake na mama yake anazo ambazo yeye babake na mama yake anaweza kuzicheza zaidi?
一把，
Mimi nataka huyu mpuuzi adhalilishwe kama jinsi alivyonidhalilisha mimi.
你死定！
Shizogu lazima apate tabu.
师兄，
Basi hatimaye anakuja huku.
也是
Anakuja kutoa taarifa sasa upande wa pili.
找到了，很多人都在。
Hao ni wajumbe ambao waliweza kuagizwa kwa ajili ya kwenda kufuatilia kitu fulani huko ambako alienda. Sasa anakuja kutoa taarifa kwa mtaalamu.
石中玉，你死定了！
Haya, wanakimbia wanakuja kutoa taarifa. Ndugu.
20里，
Mniambie kuna nini? Mmepata chochote? Akaambia ndio.
在盯着。
Anasema kuna kitu tumekipata.
好，花师妹，
Dada akaambia vipi?
审判召集到一起，
Inatakiwa ujiandae. Inabidi uweze kuwaita watu maarufu na watu ambao wanajua vizuri kabisa kupigana kwa ajili ya kujiandaa kwenda katika eneo husika. Kuna sehemu ambako unatakiwa waende. Kuna kitu ambacho walienda ukipeleleza hatimaye wamepata majibu.
的托
Sasa natakiwa uweze kwenda huko.
算是
Basi hatimaye Bwana Feng aliweza kuitwa pamoja na mama pamoja na baba.
意思啊，
Na yani Feng aliitwa na wao wazazi wawili. Na lengo la kuita alikuwa ajaribu kutoa taarifa.
剑法
Wazazi walikuwa wajaribu kutoa taarifa. Kumbuka mama hana hamu sana kuweza kukutana na mwanae.
我们才把
Na mtoto wake mpaka sasa hatujui ni nani, maana mtoto wake anamuita Yure.
最好的。
Na mpaka sasa hivi hatujaweza kumjua Yure mwenyewe ni nani katika eneo hili.
江湖上敬重风火神龙风万里，是大英雄好汉子。
Anasema mito na miungu wote wanajua, mito, miungu na maeneo yote wanajua kwamba huyu mtu ni hatari.
他就算
Na ndio maana sisi tuliweza kumkabidhi mwenetu hapa ili aweze kujifunza mengi.
意思啊。
Unaona?
贤弟，妹也是一等一的剑客。
Anaambia vizuri kaka. Nyinyi watu wawili ni watu ambao mnajua sana kucheza na upanga. Sasa inawezekanaje nyinyi mtoto wenu mkamruhusu aweze kuja hapa kuja kujifunza wakati nyinyi wenyewe mnaweza kucheza na upanga?
你要是打算把他送来，就不要把你的本事。
Anasema kama mlikuwa na mpango wa kumleta hapo kuja kujifunza, ilikuwaje nyinyi mlimfundisha kabla?
你们这样的爹娘，
Ina maana kwamba nyinyi ndio ambao mmefanya makosa.
我也确实不知道该怎么讲。
Yaani kwa kweli sijui niseme kitu gani.
3、4岁的时候，
Anasema unajua mtoto alikuwa na afya njema, alikuwa na afya duni sana wakati ana miaka 3 mpaka 4.
你入门的。
Kwa hiyo nikaona huyu mtoto inawezekana akawa na hali ngumu, nikaamua nimfundishe ujuzi kidogo wa upanga na sio kitu kingine.
说大话。
Yaani mtoto anapenda sana kuongea upuuzi. Yaani sielewi ni kitu gani ambacho nikizungumze.
方大哥，你别生气了。
Ndugu Feng, naomba usikasirike.
夫妻的剑法怎么能跟威德先生比呢？
Anasema ustadi wa upanga wa mimi na mke wangu hauwezi ukafanana na bwana Wade. Yeye ndo mtu ambaye anaweza akajua namna ya kumfundisha mtoto. Sisi wengine hatujafikia level yake.
狠一点吗？
山上
Ina maana ameweza kumvumilia zaidi. Anasema kuna wanafunzi wengi ambao tayari wamevunjika imani dhidi yake. Mwanao anafanya mambo ya ajabu, anamdhalilisha mwalimu kana kwamba yeye ndio mwalimu hapa katika eneo hili.
被下面的人吹得久了，就真的变成天下第一了。把其他家门派的剑法都叫邪术。
Anasema ujuzi ambao umemfundisha upanga unasababisha uweze kuwa na dharau kubwa dhidi ya mwalimu wake.
可是石中玉这孩子，有你们这种父母，
Anasema nyinyi ni wazazi wa Zogyu. Aha, kumbe hawa ni wazazi wale bwana mdogo.
你们全给得罪了。我帮他说话，这
Anasema kama endapo itakuwa ni maudhi basi nahitaji mnisamehe, lakini mwanenu kwa kweli maisha ambayo anaishi hapa inaonekana kila kitu anakijua, udhalilishaji mkubwa ambao anautengeneza dhidi ya walimu wake. Yaani ni aibu kubwa sana. Basi hatimaye upande wa pili bwana mdogo sasa baridi inamtandika. Kumbuka alikofungwa huku mzee, baridi kali, kuna barafu ya hatari. Ni kakeji tu kadogo ambako ameingizwa ndani, basi akae hapo. Sasa jamaa walioagizwa wamekuja.
冷不冷啊？
Je, baridi?
啊，怎么才来啊？
Mbona mmefika tena vipi? Anasema tumekuja hapa tumekufuata kwa sababu wazazi wako tumewaona, mmoja amevaa nyeupe mwingine nyeusi.
穿黑衣服，一个穿
Kama ndio hao ndo wazazi wangu. Oho.
到处在问。
Walikuwa wanakuuliza wewe.
我们俩和他商量了，
Sasa tumejaribu kujadiliana nao vitu vya msingi sana.
他就是嫉妒你爹娘江湖名声比他大，本事比他高，就照死了整你。
Na ni kweli tumeamini kwa mwalimu wetu la hajui chochote kwenye mashwati wala masuala ya upanga. Babako na mamako ndio kila kitu anajua. Sasa tulitamani kabisa utufundishe ujuzi.
哎，
Sasa unajua nini?
我们呢，帮你把门撬开，
Sisi tutakufungulia mlango, sawa?
偷的跟你
Unaweza kukimbia kwa siri ili uweze kukutana na wazazi wako.
撬开吗？
Lakini mtawezaje? Akaambia,
啊，现在逃正是时候。
wewe, huu ndio muda wa kutoroka, inatakiwa utoroke.
谢两位兄弟。
Basi nitawashukuru sana ndugu zangu, bora nitoroke. Anasema jamani,
是啊是啊是啊是啊！威德先生，大家伙
sasa baada ya kumaliza kila kitu sasa katika eneo hili hapa, baada ya mtaalamu kuweza kukaa, sasa mheshimiwa anaongea na watu wake.
要
武功盖世，一定要出来替武林做主啊！
是啊是啊是啊是啊！威德先生，
Mheshimiwa, tunakuheshimu kama mzee wetu katika eneo hili.
此来就是
Nilikuja hapa ili kuweza kupata wazo kutoka kwako.
派
Madhehebu yetu katika eneo la Taishan
都被弄到侠客岛去喝
wote wamepelekwa katika kisiwa cha Siake huko.
的功夫，能往哪儿跑？
Sasa na mimi inakuwaje? Maana naogopa, yani sielewi chochote kinaendeleaje.
再这样下去，
Je, kama endapo hali itaendelea, dhehebu letu sisi litakuwa limetawanyika. Je, urithi ambao umeachwa na babu zetu katika eneo letu sisi la Taishan unadhani utabakije? Kwa sababu watu wote katika eneo letu wamepelekwa katika kisiwa cha Saike.
侠是他们的武功有多高，我不知道。
Anasema sijajua ni ujuzi kiasi gani hao watu wa Saike waliokuwa nao.
整个武林
Hao watu natakiwa mpaka niweze kupata challenge nao ya karate kwa sababu haiwezekani.
诸位
Nashangaa kuna mengi sana yanatokea kuhusiana na watu huko katika ile eneo.
去少林寺
Lakini sanaa yangu mimi ya kijeshi nadhani haiwezi ikafananishwa na mtu yoyote katika ukoo wote, katika maeneo yote, katika mpumbavu yote katika eneo hili. Anaambia bila shaka mheshimiwa, una ujuzi zaidi kuliko mtu yoyote katika ile eneo. Haya, sasa upande wa pili jamaa anafungua mlango kwa ajili ya bwana mdogo aweze kumtorosha. Akaambia he, asante sana, nawashukuru sana jamani.
二位师兄啊，从这儿下去，
Sasa natakiwa shuka hapa chini, sawa?
在山门处等着你。
Lakini mimi inabidi nikimbie nikaambia babako na mamako kwamba inatakiwa tumeshakutoa, inabidi uweze kuondoka.
就是，我们都是穷人家的孩子，
Si sote ni watoto wa familia za kimaskini.
上江湖
Wewe hata kama babako na mamako tajiri, lakini wewe pia ni maskini pia kama sisi.
靠着你啊！
Ndio bwana, tunakutegemea. Akaambia usijali.
雪山派
Sasa kwa vile mmeniachia, basi ngoja mimi nianze kusepa niweze kupita katika upande wa pili, sawa?
多谢二位师兄。
Akaambia na shida, basi nyinyi nendeni haraka. Haya sawa, na wewe kimbia. Bwana mdogo anasepa. Sasa kumbe ni tiki, jamaa anacheka. Hajui
石中玉跑了。
Shizungu jamaa anakimbia. Shizungu anakimbia, anakimbia, anatoroka. Sasa wenyewe ndo ambao wameanza kupiga kelele. Dogo akaona a Hiki nini hiki? Wakaanza kumkimbiza.
对付侠个事情，
Sasa upande wa pili anasema eti unajua kupigana na wajumbe wawili katika eneo la Siake ni jambo ambalo linatakiwa maandalizi. Kwa hiyo kila mmoja inatakiwa sasa akapumzika, mambo utajadili wakati mwingine. Kuna miamba miwili inatisha inapatikana katika kisiwa cha Siake. Baba, nimepata mtu ambaye uliniambia niweze kumtafuta.
你让我
Yuko wapi?
急。
Anasema yupo katika soko la Huajian, huko anajifanya anauza keki. Akaambia ho, basi ni habari nzuri.
吴道通杀了好多人才弄到手。
Nasikia kwamba Wu Dunhang, Wu Doatong ni mtu ambaye ameweza kuchukua jiwe moja kati ya yale majiwe matatu ambayo tuliweza kuyatafuta, majiwe meusi.
你谢延克去对付张三里。
Sasa inatakiwa aweze kushughulikiwa. Akaambia ina shida babangu, nimekuelewa. Kuna mtu mmoja anaitwa Wu. Huyu mtu ameweza kuchukua jiwe la tatu. Kuna majiwe yako matatu, majiwe mawili nasikia yapo katika eneo la Siake kama sikosei, nahisi kitu kama hicho. Jiwe la tatu ndo amelichukua mtu mmoja hivi ambaye yeye ni afai, anapiga vibaya mno.
张
Anaitwa Wu. Sasa hawa jamaa wanahitaji kuweza kulipata ile jiwe la tatu kwanza. Bwana mdogo sasa anakimbia, anasepa. Sasa wanamwamshia popo, wanamkimbiza, wamemkamata, wameweka kati. Hey, huyu hapa. Kwenda huko hawa, urudi huko hawa. Hey, kwenda mbele. Akaona hapana, kuamsha popo. Usikimbie, kaanguka. Jamani, Shizonge huyu hapa. Nitakuwa natumia jina la Shi, ili lingine nitaliacha kwa sababu ya waraka waraka kuongea. Usikimbie. Basi dogo alisepa. Sasa upande wa pili mtaalamu alikuwa chumbani anaongea peke yake.
一下，
Wewe bwana Wade, wewe ndo mtu hatari sana kwa martial arts katika eneo hili. Lakini pia katika meza kuna kitu alikiona. Bila shaka ni kipini hiki.
这个丁不死，
Lingbusu huyu.
羞不羞啊你？
Yaani ina maana huoni hata aibu kuweka kipindi kama hiki. Karusha mzee. Cha pili. Cha tatu. Kakidaka tap, kakiweka vizuri. Alikuwa nani? Alikuwa mwanamama huyu. Bibi. Wanamuita Baizazi.
不要摔我的古董！
Sasa bora tupa viungu hivi, kuna nini? Mama amekasirika, anakuja mzee yuko mbogo vibaya. Sijui kitu gani amemkosea. Maskini wa Mungu. Mimi naishia hapo, naomba nikutane panapokuja katika episodi tumefikia hapa. Katika episodi inakuja. Yes.